Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anzalna ni'matal islam wassalatu wassalamu ala hataman nabiyina sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia kupata neema ya Uislamu. Swala na salamu zimwendee mwisho manabii mwalimu wetu profesa wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa, baada ya kusikiliza video hii ambayo inazunguka mitandaoni, ambao Mkristu anajigamba hadharani, anatusifia kwamba yeye ameritadi, ameuacha Uislamu
Nitatia siri zote nje zilizosababisha niuache Uislamu.
na anatuarifu kwamba twende kwenye muhadhara wao wameandaa ya kutuonesha wazi au atatoa siri kwa nini aliuacha Uislamu na akachagua Ukristo. Video hiyo tumeipata na alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kuona kwamba sehemu ambapo ameangukia ni sehemu pabaya, baada ya kupata sapoti ya kusukumwa na walimu wetu, mashehe wetu, kwamba vijana wetu ambao nyinyi ambao mnabobea katika fani hiyo ya Qur'ani na mifano katika Biblia,
Utafanyika katika uwanja wa basket hapa Kinama, zone Kinama, kuanzia kwenye tarehe 6 hadi tarehe 8 za mwezi huu wa 9.
nendeni mjibu huyo Mkristu katika hoja zake au anavyojisifu mitandaoni. Kwa hiyo sisi insha Allah wahadhiri wa Kiislamu Burundi, wahadhiri wa Kiislamu Bujumbura, tunafahamisheni kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, Ijumaa tutakuwepo uwanjani kwenda kusikiliza hoja hizo za huyo Mkristu na kwenda kumfahamisha au kumtangazia hadharani ya kwamba chaguo aliyochagua yeye ya kuwa Mkristu ni chaguo mbovu zaidi ambayo alichagua, ni chaguo mbaya ambayo alichagua. Chaguo bora ni Uislamu, na tutamuonesha na kumuelewesha ubora wa Uislamu.
Kila Muislamu, shehe, imamu, mwalimu, wahadhiri wowote wale ambapo wako tayari kuja kutetea imani yao ya Kiislamu katika mkutano huyo.
Video ambayo imesambaa kutoka kwa Wakristo tumeiona na tumeisikia na tumeifuatilia. Amealika mashehe akisema ya kwamba anataka atoe ukweli wake kuhusiana na uongo wa Kiislamu au uongo wa dini ya Kiislamu. Na sisi kama wahubiri wa Kiislamu ambao tunaitetea imani ya Kiislamu, tunamtetea Allah na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumekaa chini na kufanya kikao na mashehe zetu. Mashehe wametuambia, vijana tunakuaminini, nendeni nyinyi mkapambane, nendeni mkawasomeshe. Ndugu zangu, tunakualikeni Waislamu, njooni kwa wingi. Ni siku ya Ijumaa, tumeitwa kwenye muhadhara mkubwa kabisa kuanzia Ijumaa ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 6 na Ijumaa mosi tarehe 7 pamoja na Ijumaa pili tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka 2024 pale katika maeneo ya zone ya Kinama kwenye uwanja wa mpira wa mikono ambao ni basketball.
Nafasi wai mapema, waambie na wengine, twende tusikie, na sisi tutakuwa pale kwa ajili ya kumjibu na kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Uislamu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.